Au mafunzo. Hawa watu wamejipanga kwa vifaa vya vita, kama ni panga, kama ni bunduki, kama ni manguo na mafunzo. Wamefunzwa, wamepitia katika mafunzo, training, ile tunaita training. Hawa watu ambao tunaita jeshi wanapitia katika training ambayo ni kali sana. Ukijua vile ambavyo wanakuwa trained, hata wewe mwenyewe unaogopa. Kuna wakati wanabebeshwa mabagi mazito na wanatembea miguu kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kwa miguu, wakiwa wamebeba zile vifaa vya zao kwa mwili wao, sio kwa gari. Wanapitia mafunzo makali kwa ajili ya mapigano juu ya taifa lao, juu ya kabila lao, ama juu ya ulimwengu. Hawa watu kwa nini wanapangwa? Kwa nini wako na vifaa? Kwa nini waende kwa mafunzo? Ili wakaweze kutetea taifa lao. Na wanapolitetea ama wanapopigania taifa lao, wako na ujuzi wa vile ambavyo watapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatumika ama ametumika katika jeshi, yeye anaitwa askari. Kwa hivyo yule mtu ambaye anatumika ama ashawahi tumika katika jeshi huitwa askari. Na askari wengi huunda jeshi. So hapa tunaposema kuhusu jeshi, ni askari wengi wamekuja pamoja, wewe na mimi na yule mwingine, tukaunda jeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana? Na hawa watu tumesema ya kwamba wamepitia katika mafunzo na wako na vifaa vya kupigana kwa sababu ya taifa lao. Tuna aina tofauti ya jeshi. Aina moja ni jeshi wa majini. Aina ya pili ni wale wa angani. Aina ya tatu ni wale wa nchi kavu. Hawa watu wanafanya kazi tofauti, lakini wote hawa sasa ni majeshi. Kuna jeshi la angani, kuna jeshi la nchi kavu, kuna jeshi la majini. Bwana Yesu apewe sifa. Manguo ya hawa watu ni tofauti pia. Wale wako angani, wale wako katika maji, wale wako katika nchi kavu, nguo zao pia ni tofauti. Hawa wote kazi yao ni kuweka ulinzi na kutumikia taifa lao. Iwe wako angani, iwe wako nchi kavu, iwe wako majini, kazi yao ni kuweka ulinzi na kutumika katika taifa lao. Bwana Yesu apewe sifa. Na wote hawa watu wamejitolea. Hawa wote wamejitolea. Hakuna mtu anaingia katika hiki kikosi bila kujitolea. Na wanasema namna gani? Akishaingia pale, afadhali nife ama niishi nikipigania taifa langu. Sina lingine. Nikianza safari ni kuenda bila kurudi nyuma, bila kuangalia nyuma, mpaka nihakikishe taifa langu limesimama, mpaka nihakikishe nimepigania taifa langu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa kwa hiki kikosi tumesema wewe ni askari. Kuwa askari sio rahisi, ni kujitoa, ni kujituma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika yale mafunzo tumesema ni makali. Na wakati huu mtu ako katika mafunzo, ametenganishwa na familia yao, ametenganishwa na watu wao, ametenganishwa na marafiki wao, ili aweze kupitia katika haya mafunzo yote, ili akitoka pale awe ni mtu ambaye ni shujaa, awe ni mtu ambaye anajua ni nini anachokifanya, awe ni mtu ambaye ni hodari kwa taifa lake, awe ni mtu ambaye anaweza aminika kwa taifa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu jeshi, na inataka tunapoendelea kuongea sisi kama Kahawa Wendani ni jeshi, kwa sababu wewe ni askari, mimi ni askari, tumekuja pamoja, tumefanya jeshi moja ambalo Tumeitwa tufanye kazi na Mungu. So tunapoendelea hapa, je, wewe umejituma kuwa askari ama unasukumwa? Je, wewe uko tayari kupigania Kristo? Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua mitume, kuna mtu ambaye alisema mimi niko tayari liwe liwalo, mpaka akachukua panga akakata mtu sikio, kwa sababu anataka kuwa askari thabiti kwa Yesu, akakata mtu sikio. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe ni askari wa aina gani? Hakuna askari ambaye ni muoga. Na hawa askari wote ama jeshi wako na misingi ambayo huwa wanaifuata, tunaiita core values kwa Kiingereza ama misingi ya dhamani kwa Kiswahili. Na core value moja ya hawa wanajeshi ni loyalty, uaminifu. Kuwa askari ni kuwa unakuwa jambo moja, core value moja ama msingi moja unastahili kuwa nao ni kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu kwa hicho kikosi ambacho uko nacho. Kuwa mwaminifu katika lile taifa ambalo limekutuma uende vitani. Bwana asifiwe. Hauendi kona kona, wewe ni mwaminifu. Hawa watu wanakuwa waaminifu. Kama ni kuenda ni kuenda, kama ni kufanya ni kufanya, na wako waaminifu kwa wakubwa wao. Jambo la pili, respect, heshima. Hawa watu wako na heshima yao na wanaheshimu pia wakubwa wao, wanaheshimu wale ambao wamewaajiri, wanaheshimu taifa lao. Jambo la tatu ni selfless service, huduma isiyo na ubinafsi. Wakisema ni kujitoa, huduma yao ile wanayofanyia taifa lao wanaifanya bila kujipenda wao. Wamejitoa, nikufe ama nisife, nitapigania taifa letu. Bwana asifiwe. Wengi tuko na wao wanaenda mpaka tunawatuma nchi za nje kupigania taifa letu la Kenya. Na mambo ni mengi yanafanyika, wengine wanauawa, lakini hatuwezi ambiwa kwa sababu hizo ni siri zao. Mnasikianga kuna wetu, baadaye kuna watu walikufa, kuna askari walikufa kwa sababu wako na siri. Si lazima waseme ati watu wao wamefanya nini, wamekufia kule. Na hawa watu, mmoja wao akipata jeraha haachwi nyuma, hawamuachi. Kuna wale wa kumbeba, kuna wale wanamchukua, wanambeba na wanawekewa pia ulinzi ili waendelee na safari, habaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. What do we do? Sisi tunafanya nini kama Wakristo? Mmoja wetu akikwaruzwa tunamuacha nyuma, tunasonga mbele. Hata tunaweza mkanyagia hapo, aishe haraka, akufe haraka. Bwana asifiwe. Wale tu ambao wanauawa katika hiki kikosi ni wale ambao ni waoga kwa hiyo jeshi. Ukionekana wewe ni muoga, wao wanakumaliza, uondoe uoga kwa hicho kikosi. Je, wewe ni muoga? Bwana Yesu apewe sifa. Kama Wakristo hata nasi, mmoja wetu akipata jeraha, wacha tumbebe, twende tumutibu akuwe sawa. Kwa nini? Kwa sababu amepata jeraha akiwa katika kikosi, akiwa vitani, hajapata jeraha akiwa kule nje. Tumpende, tumbebe, tuende na yeye. Bwana asifiwe. Tukue kama hawa wanajeshi ambao hawawezi acha mwenzao, wanatembea tu na yeye na anawekewa ulinzi. Jambo lingine ni ya kwamba ona sifa njema. Wana sifa njema, wakiamua ni kufanya kitu wanakifanya, wakiamua ni kuungana wanaungana, wakiamua ni kufanya sherehe, sherehe ya jeshi utaipenda, utaipenda. Wakipiga drum zao, wakitembea pale kwa parade, hata wengine tunaangalianga tu wakati vile hata wanasema angalia mikono vile inapelekana, angalia miguu vile iko sawa. Bwana asifiwe.
Jambo la lingine, integrity, uadilifu. Oh my God. Hawa watu wako na uadilifu, integrity. Na jambo lingine ni personal courage, ujasiri wa kibinafsi. Hawa watu ni wajasiri. Hawa watu ni wajasiri. Na nimewaambia ya kwamba ukiwa muoga katika hiki kikosi unaondolewa. Na hata neno la Mungu linasema waoga hawatarithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. So kuwa mjasiri, ukijua ya kwamba katika hiki kikosi hauko peke yako, uko na watu wengine ambao mko na wao, ambao wanaweza kukutetea, ambao wanaweza kukuwekea ulinzi. You are not alone. Hauko peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama askari atakosa kufuata maagizo aliyopewa askari, kwa sababu kuna watu ambao ni vichwa, kuna watu ambao hawasikii, kuna watu ambao hawafuati. Asipofuata yale maagizo ambayo amepewa na mkubwa wake, jambo la kwanza, yeye mwenyewe ataumia. Kwa nini? Tumesema anaweza fanya nini? Anaweza uawa. Jambo la pili, ataumiza wenzake, kwa sababu walitumwa wakiwa 10, sasa wako 9. So kama kuna kitu walikuwa wameambiwa wafanye na wajipange, kuna mahali ambapo kutakuwa na mwanya, kutakuwa na pengo. Jambo la tatu, ataharibu malengo ya hiyo timu yake. Kwa hivyo kama mwanajeshi ama kama askari, unastahili kufuata maagizo ambayo umeweza kupatiwa na mkubwa wako. Kwa hivyo kila askari lazima asikilize kamanda wake kila siku. Asubuhi hao askari huenda kwa parade, wanaangaliwa na wanaambiwa leo tunaenda Isiri. Ndio kunaonekana kama kuna shida, na wote wanafuata, wanaenda Isiri. Kila asubuhi lazima wafuate vile ambavyo komanda anavyosema. Kama Wakristo tuko na neno la Bwana, tunaambiwa kila asubuhi soma neno la Bwana usikie anasema nini, anakuambia nini. Je, ni mara ngapi unasoma neno la Bwana asubuhi kusikia komanda wako anakuambia nini? Wewe ni askari, lazima umsikize Mungu wako kila siku. Ujue Mungu anasema nini, Mungu ananiambia nini. Vile mtakavyoamrishwa na kamanda, ulifikirie kile ambacho atasema, fikiria kwanza, ufanye na ufanye kwa njia iliyo nzuri ama njia inayofaa. Askari akiamrishwa kufanya jambo hafai kuuliza swali lolote, anafaa kufuata na kufanya. Bwana asifiwe. Askari wakiambiwa ni kuua, wao hawana kwa nini tunaua, wanaua kwanza, maswali baadaye. Bwana asifiwe. Saa hii tumesema ya kwamba tutakuwa na evangelism from tarehe 1, 2, 3. Usiulize maswali kwa nini imewekwa hapo. Njoo, twende. Usiulize kwa nini tunafanya maombi asubuhi. Fuata kikosi, twende. Bwana asifiwe. Kwa sababu komanda wetu ametuamurisha tufanye hivyo, na sisi twastahili kufanya nini? Kutii bila kuuliza maswali, kwa sababu anajua ni kwa nini anatuambia tufanye hivyo. Katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 14. Ufunuo 19 mstari wake wa 14 inasema namna gani? Majeshi ya mbinguni yamfuata yakiwa yamepanda farasi weupe na yamevaa mavazi ya kitani meupe na safi. Majeshi ya mbinguni. Mbinguni kuna majeshi, sio jeshi moja, kuna wajeshi wengi na wana kazi tofauti tofauti. Mahali kuna jeshi, kuna ufalme na kuna utawala. Kama vile kitabu cha Mathayo inatuambia 6 mstari wa 10, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Ufalme wa Bwana uje, mapenzi yake yatimizwe. Juu mbinguni kuna majeshi, na tunaambiwa ya kwamba hawa majeshi walifuata mfalme wao wakiwa wamepanda farasi weupe na mavazi yao yakiwa ya kitani, na wamevaa mavazi ya kitani meupe. Kwa hivyo kunaonekana kuna uniform. Hawa watu wamepanda farasi wote, farasi nyeupe, wamevaa mavazi meupe, kwa sababu katika kila jeshi kuna order. Kuna kile mnaambiwa mtavaa hivi. Hakuna mwanajeshi utamuona na miniskirt. Hakuna askari utaona na miniskirt. Hakuna askari utamuona na tumbo cut. Ati uone askari hapa wanaambiwa, oh yeah, ako na tumbo cut, ako hapa na tumbo cut. Hakuna. Wote wako na uniform. Kama hiyo siku ilikuwa ya shati na trouser, wote wako namna hiyo. Bwana asifiwe. Wako na uniform yao. Na haya majeshi tunaambiwa ya kifalme ambao wako mbinguni wanafuata mfalme wa amani. Neno la Bwana linasema ya kwamba wamefanya nini? Wamevaa, wamebebwa na farasi waliovaa mavazi meupe. Na wao wamevaa mavazi meupe, farasi weupe. Kwa hivyo najaribu kuangalia vile hiyo line iko, vile mbinguni kuko. Na unajua weupe inamaanisha utakatifu. Hawa watu ni watakatifu. Na unaposoma neno la Bwana kwa undani, unaona ya kwamba hawa jeshi ni wale wazee wa kitambo wa imani walioshinda dunia, walioshinda mambo za dunia. Ndio hawa wako mbinguni, wameform jeshi la mbinguni. Kwa hivyo tunapoishi katika hapa duniani, ni ya muhimu ukae vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu haujui baadaye kama ni wewe utaenda kuform jeshi la mbinguni. Kaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaona watu wanafurahia mbinguni. Akijipata Abraham ni mmoja wa hili jeshi, ni askari wa hii jeshi. Je, wewe utakapoondoka hapa duniani, wewe utakuwa wapi? Utakuwa mmoja. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni. Kama mbinguni kuna oda, hata hapa kuwe na oda. Bwana asifiwe. Oda ya hapa ni viongozi wanakaa viti vya mbele, wengine wanafuata. Haleluya. Viongozi tuko. Bwana asifiwe. Tukisema ya kwamba Wakristo tunastahili kuvaa vizuri, valia vizuri, tunakuja kukutana na mfalme wa wafalme, sio mtu wa kiholela. Juzi nilihubiri nikasema ya kwamba kanisa si mahali tu pa kukuja na zile tunaita maeboebo, Crocs, na ni Sunday service. Ni Sunday service. Hizi siku nyingine kuja, lakini kwa ibada unakuja kukutana na mfalme na uko na umevaa tupo kati kwa nyumba ya Bwana. Na wacha tupo kati peke yake, hata umetobolewa kitofu, so ndio maana unavalia tupo kati. Tuone earring kwa kitofu itatusaidia na nini sisi? Bwana asifiwe. Askari si wa kutoboa toboa mwili wake ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Nimeona nowadays hizi earrings zimekuwa nyingi mpaka ulimi hapa. Mtu akiongea hata unashindwa na sasa lazima acheke kwa style ili ionekane. Bwana asifiwe. Zinatobolewa mpaka hapa juu, hapa kwa jicho. Hiyo si tabia ya askari. Na kazi yetu ni kuja hapa, ikiwa huko unajua hiyo, unabadilika, unafuata maagizo ya komanda vile anavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukija kukutana, kuna vitu ambazo huwezi enda nazo kwa Ruto. Ruto akiitana, tulijaribu kuangalia ile nguo nzuri tuende nayo State House.
Hakuna mtu alikuwa amevaa vibaya huko. Kama ni wachungaji wako na kora, wamevaa vizuri. Kama huna kora, wale wengine wamevalia vizuri, wanaenda kumiti nani? President wa hapa duniani. Ilibadilikia wapi ya kwamba mfalme aliyetuita mwaminifu, Yesu wetu, ya kwamba kwake tunaweza enda uchi? Ilibadilikia wapi ya kwamba tunaheshimu watu wa dunia kuliko Mungu aliyetuumba? Bwana asifiwe. Hakuna wakati hata mmoja utapata askari amenyoa mohawk. Ati anasema yes sir, akitoa kofia unapata mohawk. Kama askari wananyolewa the same kama vile Charles amenyolewa, so akitoa kofia wote wanafanana. Hakuna askari ambaye atatoa kofia uone ako na box kwa kichwa, ati amenyoa box. Wote wamefanya nini? Bwana asifiwe. What about katika kanisa la Bwana? Utapata mtu hata amechorwa, amenyolewa lakini amechorwa nyoka kwa kichwa na anakuja. Hata walking style. Kitambo enzi zile, sijui hiyo walking style ilienda wapi na sijui kama iliwapata kwenu. Kuna walking style ilikuwa watu walikuwa wanaenda hivi. Sijui hiyo ilikuwa imetoka wapi. Na kila mtu kwa mtaa. Kwanza wale vijana wametahiri hiyo December. Sijui kama walikuwa wanaambiwa hiyo ndio walking style. Wote utawaona wakitoka kwa manyumba zao, kila mtu na style yake. Ilitoka wapi hiyo? Nani alikufunza style kama hiyo? Hakuna askari utaona amebadilisha ati walking style, tupatane na maaskari hapa wakienda namna hii. Hakuna. Kwa sababu kuna kile ambacho alifunzwa na ni lazima afuate. Kama zile vitu unafanya haziko katika ufalme wa Mungu, achana nazo. Fanya yale ambayo yako katika ufalme wa Mungu, yale ambayo neno la Mungu linatuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Tukifanya hivyo tutapatia Roho wa Mungu nafasi ya kutawala. Sasa niambie, akija anapata kila mtu na tumbo kati, mgongo wazi, mini skirt. Hata anashangaa hili ni kanisa la aina gani? Haleluya. Vaa vizuri katika jina la Yesu. Sisemi hamvai vizuri, mnavaa, in fact mko smart, but mnaweza kuwa smart zaidi ya hiyo, kwa sababu tuko na mfalme ambaye anatamalaki na ako na kila kitu. Amebeba nguvu zote na utawala mikononi mwake. Kile unahitaji mwambie. Unahitaji kiatu mwambie. Mimi nilimwambia Bwana siku moja, hii mambo ya kuenda na kiatu imetoboka na huku chini watu wanafikiria kiatu ni mzuri na sio mzuri. Ninakataa, nipe viatu mzuri. Na Mungu alinipatia viatu. Bwana asifiwe. Kuna Mungu wa viatu na ukimuita anasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka na huwa ninasema mara nyingi, wakati niliambiwa kuanzia leo wewe ni mchungaji, ile kiatu nilikuwa nayo ilikuwa ya mama Wangari. Nilikuwa nimeomba kiatu ya kwenda kanisani kwa sababu sikuwa na kiatu. Sikuwa. Mama Wangari akanipatia kiatu, na wakati huo hata hakuwa mshirika wa hapa. Alikuwa wa PCA. But thank God, hata baada ya mimi kumuomba kiatu aliamua kujoin kanisa. Na siku ya leo ndiye usher wetu pale nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Ile nguo nilikuwa nimevaa hiyo siku nilikuwa nimenunuliwa na mtu mwingine. So hata sio mimi nilikuwa nimenunua. Na labda hata zile zingine zote nilikuwa nazo, labda nilikuwa nimenunuliwa. Lakini Mungu hubadilisha. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kupewa na kuna wakati wa kupeana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama uko katika hiyo hali ya kupewa, jua ya kwamba siku moja utapeana. Haleluya. Sisemi ni vibaya kupewa, kwa sababu hali inategemea. Leo ninaweza kuwa niko chini, kesho niko juu, kwa sababu tunatumikia Mungu wa viwango. Leo uko hiki kiwango, kesho uko kiwango kingine. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na si kusema ya kwamba sababu umepewa ati hauna, kwa sababu si Mungu pia anatuzidishia. Ni kusema ya kwamba sasa ukiniletea uga ya kwamba ni kusema sikuwa nayo. Naweza kuwa niko nayo, lakini umeamrishwa ufanye nini? Uniletee. Siwezi kataa. Bwana asifiwe.
Tukue waaminifu, tukue askari wema, tubebane mmoja wetu akipata nini? Ajali. Bwana asifiwe. Watu wanakuwa na nidhamu. Wakati ufalme wa mbingu unatawala, hali hubadilika kwa sababu kuna jeshi limeingia, na likiingia linalainisha mambo. Bwana asifiwe. Wakati president anaingia mahali, nakwambia hata kama uko na ni mwanamke ako na mimba, wote wanakujaga wamefanyiwa hivi, ondokeni. Mnawekwa laini. Kama hakukuwa mmejiweka laini namna hii, namna hiyo, mfalme apitie hapa, lazima kutakuwa na order. Simameni hapa, na huwezi pita hapo. Hata kwa barabara tunaona ya kwamba wanaambiwa ondokeni, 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 wanasimama kwa kando. Hata kama ulikuwa unasema lazima niguze president, utamguzia wapi? Jeshi limeingia. So kuna order inawekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Si hata kanisa ya Bwana kukuwe na order. Kuwe na watu ambao watajitolea ya kwamba hata hizi meza tubadilishiwe, wachungaji tuletewe meza zingine smart smart, viti zingine. Wakati mwingine tunakalia hii kiti inakushika hapa nyuma. Unaona kama hii imepasuka hiyo. Kanisa ya Mungu kukuwe na nini? Na order, sababu kuna jeshi. Ama we si mwanajeshi, si askari. Bwana asifiwe. Na si Mungu atubariki ya kwamba kile tunaona kinastahili kuletwa kwa nyumba yake tunaleta hata bila kuuliza, hata bila kwenda kutafuta huko nje. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanakuwa na nidhamu, heshima, sababu kuna ufalme fulani umeingia. Ufalme wa Mungu ukiingia kuna mabadiliko. Ufalme wa Mungu ukikushukia kuna mabadiliko. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati majeshi ya mbinguni walimfuata mfalme, walikuwa wamejipanga kwa farasi weupe, mavazi meupe. Hawa watu walikuwa wamejipanga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfalme ambaye amewaongoza. Lazima wajipange. Hawa jeshi ni wale wazee waliotangulia, waliokaa kwa utakatifu hapa duniani. Manguo meupe yanasimamia utakatifu. Ndiyo tunaulizwa tukae watakatifu hapa duniani, tufuate kile mfalme wetu anatuambia. Wale ambao watakuwa wamekaa vizuri baada ya kufa watafufuka, watawale na Yesu duniani kwa miaka 1000. Wale ambao watakaa wakiwa watakatifu. Hebu jiulize. Nilikuwa ninajiuliza wakati nilikuwa natengeneza hii sermon, nikijipata wakati ule wa miaka ile 1000 ambayo watakatifu watakuwa wanatawala hapa duniani, nitafurahia kwa sababu nitajua direct ninaenda mbinguni. Lakini kama utajipata ile wakati wewe umefufuliwa, lakini kuna wale watakatifu na wale waovu, jua ya kwamba unaenda kwa shetani. Hata hakuna kuuliza unaenda wapi. Na wakati huo tutakuwa tumebadilishwa mili. So wale tutakuwa tunatawala na Yesu kwa miaka 1000, kwa sababu mimi nitakuwa ninatawala kona zote tukiwa na Yesu, na tutakuwa na mili ambayo haikufi. So katika ile miaka 1000 hatutakufa, hatutagojeka, kwa sababu shetani atakuwa ameshikwa, atakuwa amefungiwa. Kwa hivyo matatizo na shida za ulimwengu hazitakuwa, kwa sababu yeye ndiye anasababisha. Kwa ile miaka tutafurahia kama kutakuwa na matunda ambayo hatujawahi iona, tutakula. Kama kuna maziwa ya wanyama wengine, hiyo siku tutaikunywa. Tutatawala kwa miaka 1000 tukiwa na Yesu. Baadaye wengine watafanya nini? Watafufuka. Na hata wao watakuwa wamebadilishwa mili yao. Kwa hivyo kama utatawala na Yesu baadaye, utatawala milele, milele ambayo hatujui ni milele mpaka lini. Na wale ambao watakuwa wamefanya maovu, utakuwa na mwili wa kutokufa. Kwa hivyo unachomeka na hukufi. Unachomeka na ngozi haitoki. Unachomeka kuchomeka uchungu. Lakini sio sisi. Sisi ni jeshi ambao tumejiandaa na tutakuwa pamoja na Yesu. Sijui wakati unapotafakari na kufikiria kuhusu huu ufalme wa Bwana na utawala wake, je, wewe unajiweka wapi? Je, wewe unajihesabia wapi? Kwa sababu ni kweli Kristo anarudi.
Hii sio siri, anarudi. Akirudi, je, wewe utakuwa namna gani? Je, utakuwa askari mwaminifu? Yale maneno, mambo ambayo tumesema core values, utakuwa kama hao? Chagua, unataka kuwa mwanajeshi ama askari wa upande gani? Na chaguo ni sasa, ambayo uko na uwezo wa kujichagulia mahali ambapo ungependa kwenda, vile ambavyo ungependa kuishi. Wakati ni huu wa kuchagua. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wake wa 45, neno la Mungu linasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli ulio watukana. Hapa kulikuwa na Mfilisti mmoja aliyekuwa tangu utoto wake, yeye alipoenda vitani alikuwa ana shida, na watu walikuwa wanajua hata huyu akienda atamalizwa. Tumemzoea Goliath, vita yake hakuna mtu hushida, ni yeye ana shida. Lakini kukawa na kijana mdogo aliyekuwa amebeba ufalme wa Mungu, aliyekuwa amebeba ufalme wa na utawala wa Bwana, ambaye alikuwa ni askari thabiti, alikuwa ameenda training kule malishoni. Kwa hivyo alikuwa amefanyiwa training, alikuwa amefunzwa na Mungu jinsi ya kupigana. Kwa hivyo huyo kijana anapoingia anamwambia Goliath ya kwamba mimi sijali umebeba nini, mimi sijali kama unakuja na mikuki, sijali kama unakuja na jambo lingine lile, unanikujia wewe na fumo, unanikujia na mkuki, unanikujia kwa upanga, hiyo yote sijali. Mimi kile ninajua ya kwamba ninakukujia kwa jina la Bwana mfalme wa majeshi ya Israeli uliowatukana, ambao umedharau. Daudi alijua ya kwamba mimi ni askari katika JeshilaBwana, na nikiwa askari hakuna jambo lolote ama mtu yeyote anayeweza kunishinda vita, kwa sababu hata sio mimi ninapigana. Si eti ile jiwe ilikuwa na nguvu sana, hapana, lakini jiwe liliwekwa nguvu na Mungu ili kuonyeshana kuna ufalme mwingine umeingia, kuna ufalme mwingine unatawala, sio ule ambao walikuwa wamezoea. Haleluya! Kukawa na ufalme mwingine ambao uliingia ukatawala, ufalme uliobebwa na kijana mdogo aliyekubali kuwa askari mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo siku kukajulikana kweli kuna Mungu wa Israeli. Je, sisi tunaweza enda huko nje na kujulikane kuna askari ameingia kutoka GOA Kahawa Wendani? Je, mahali pote unapoingia, iwe ni kazini mwako, iwe ni pale shuleni, iwe ni wapi, iwe hata ni kwako kwa nyumba, ukiingia ni nini kinabadilika? Jina la Bwana lipewe sifa. Kulijulikana wakati Daudi aliingia, na hata watu walikuwa wanamuuliza, sasa wewe unaenda wapi? Sasa wewe na kinyasa unaenda wapi? Kijana mdogo utapigana na huyu mtu? Hey, haleluya! Sio kile ambacho, sio hekima tulio nayo, hata sio mavazi tuliovalishwa, lakini ni kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni kujua ya kwamba yule tumebeba ndiye komanda, amri jeshi mkuu wa majeshi yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hapa duniani sisi tunawakilisha mfalme wa wafalme kama jeshi lake. Sisi hapa duniani tunawakilisha Mungu wetu. Kwa hivyo wewe ni askari katika kikundi cha wanajeshi. Wewe ni askari katika hiki kikundi. Bwana Yesu apewe sifa. Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 2 mstari wa 4 inasema ya kwamba hakuna askari ambaye akiwa vitani hujishughulisha na mambo ya kiraia, kwa sababu nia yake ni kumridhisha yule aliyemwandika kuwa askari. Bwana asifiwe. Timotheo wa pili 2:4. Hakuna askari, hakuna hata mmoja Ambaye akiwa vitani hujishughulisha na mambo ya kiraia. Askari wakiwa vitani, hakuna ambaye anajishughulisha, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kiswahili ni tofauti zote. Kama vile tunajua tuko na NIV, tuko na King James. Kiswahili yangu inasema hakuna askari ambaye, hakuna apigaye vita. Hata wewe ambaye unayepigana vita hustahili kujishughulisha na mambo ya kawaida na mambo ya kiraia. Bwana asifiwe. Hauwezi pata eti askari akiwa vitani anapiga simu kuuliza kazi zinaendelea namna gani. Akiwa vitani anajua niko vitani, hata mambo yaharibike kule nyumbani siwezi rudi nyuma, ninasonga mbele. Na Paulo anamwambia Timotheo, wewe kijana, hakuna askari ambaye akiwa vitani anajishughulisha ama anajiingiza na mambo ya kidunia. Askari hafai kujishughulisha ama kujifunganisha na mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida ni gani? Naweza jiuliza, mambo ya kawaida kama mimi Mkristo, mambo ya kawaida ni gani? Juzi tumesoma kuhusu Mithali 6 mstari wa 17 ambao inaongea kuku from 16 there. Proverbs 6 from 16. Mambo 7 ambayo tulisema ni chukizo. Ni chukizo mbele za Mungu. Na ya kwanza tukasema ya kwamba ni ulimi udanganyao. Bwana asifiwe. Kama Wakristo, kama jeshi la Mungu wetu, haya ni mambo ambayo hatustahili kujifunganisha nayo, kujishughulisha nayo. Ulimi unaodanganya. Na tukajiuliza ni mara ngapi tumedanganya. Na hakuna uongo mkubwa ama uongo mdogo. Uongo ni uongo. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Tuendelee. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati baya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Umeweka ile Kiswahili gumu kabisa. Wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombae wafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya mambo waliambiwa ya kwamba watakapoingia katika ile nchi ya ahadi wasijifunganishe na haya mambo. Mambo gani? Mambo ya uchawi, mambo ya uabudu sanamu, mambo ya kuomba mtu amekufa. That means kuna watu walikuwa wanafanya vile. So Mungu akawaambia ya kwamba nyinyi ni askari wangu katika ile taifa, kusikue mtu hata mmoja atajifunganisha ama atajiiganisha na mambo ya uganga, na mambo ya warogi, na mambo ya uabudu sanamu. Bwana asifiwe. Anatuambia ya kwamba to imitate Christ. Kristo anafanya na ni wapi tulipata Kristo akiomba wale wamekufa? In fact, alikuwa anawafufua. Akipata wamekufa anawafufua. Akipata wagonjwa anawaponya. Akipata watu, kuna watu walipata msichana mmoja ambaye alikuwa kama mganga ama alikuwa anaonea watu. Na ni kweli alikuwa anaona, anaambia kwamba hawa wametumwa na Mungu yule wa mfalme wa wafalme. Na ni kweli ni Mungu alikuwa amewatuma. Lakini wale wanafunzi wakamwambia ya kwamba wewe pepo, hiyo pepo chafu itoke ndani yako. Bwana asifiwe. Hawakutaka kusikiza zaidi ya kile yule msichana alikuwa anasema. Je, sisi tumejiinganisha na hizi mambo? Tumejiingiza kwa haya mambo, tumejifunganisha na haya mambo. Unapata katika nyumba ya Bwana watu wanakuja, lakini akitoka hapa anaenda kwa mganga, anaenda kuonewa.
Nyota yako kuna mtu ameshika. Pale kwenu kwa choo kuna mtu alizika kitu. Ndugu yako amekaa kwa ile kona ndiye anakufanya uende mambo yaende namna hii. Baba yako aliyeondoka ndiye alikufanyia hivi vyote. Anakufanya uchukie watu wenu bure. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuja tega sikio lako, ambia Bwana nifungue sikio langu nisikie wewe unasema namna gani. Jina la Bwana litukuzwe. Hawa watu wakaambiwa ya kwamba mkifika katika ile nchi haya mambo msikuwe nayo. Jambo la kwanza tunastahili kufanya kama Wakristo, be imitators of Christ. Tumuige Kristo katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wake wa kwanza hadi wa pili, utasoma usikie. Jambo la pili, fuata maagizo. Fuata maagizo uliyopewa. Katika kitabu cha Joshua 1 mstari wa kwanza wa 8 inasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Fuata maagizo yale ambayo Mungu anasema. Anasema nini? Neno lake lisitoke kinywani mwako. Meditate upon it day and night. Litafakari usiku na mchana. Fuata maagizo kama askari. Ukiambiwa ni kwenda ni kwenda, hakuna kuangalia nyuma. Ukiambiwa ni kusoma neno la Bwana ni kulisoma. Bwana asifiwe. Bila kuuliza swali, kwa nini tunasoma kila siku? Kwa nini tunaambiwa tufanye kila siku? Wewe fuata kile ambacho Mungu anatuambia. Na kitabu cha Timotheo wa pili 3:6-16 inasema ya kwamba kila andiko, 2 Timothy 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, neno lote ambalo limeandikwa katika Biblia lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu. Kwa hivyo neno la Mungu linakuja litufunze, lituonye kwa makosa yetu na lituongoze. Bwana Yesu apewe sifa. So kubali neno la Bwana likuonye, kubali neno la Bwana likubadilishe, kubali neno la Bwana likuongoze. Haleluya. Kama askari ambaye yako vitani, askari anafaa kuwa mwaminifu. Askari yote anafaa kuwa mwaminifu. Mathayo 26:35. Petro akamwambia, ijapo ni pasa kufa wewe, kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Petro alimwambia Yesu, hata kama ni kufa nitakufa na wewe. Lakini baadaye alifanya nini? Alimsaliti. Alisema simjui. Unastahili kuwa mwaminifu. Ukisema ni kufa na wewe ni kukufa. Si kusema hapana, leo sijui pastor. Hapana, leo sijui, mimi sijui huyo Mungu, hata sijawahi msikia mahali. Kuwa mwaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Ukiulizwa kama wewe ni wa GOA, sema mimi ni wa hiyo kanisa. Mimi nasoma hapo na tunapenda Mungu. It is a place where everybody is somebody and Jesus is Lord. Hata wewe ukija utakuwa mtu wa maana katika lile kanisa, kwa sababu hivyo ndivyo tunavyojua na Yesu ndiye anatawala pale. So mtu anapokuletea mambo mengine, already ushaenda mbele yake, ushamtanguliza na mwambie ya kwamba kila mtu ni mtu na Yesu ni Bwana. Yesu ndiye anatawala pale. Je, uko na swali lingine? Bwana asifiwe. Tunapotamatisha katika kitabu cha Joshua 1:9, nataka kuambia ya kwamba tukue na ujasiri, tusiwe watu ambao ni waoga. Neno la Mungu linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Mungu anakuambia si ni yeye aliyekuamuru? Alituamuru tufanye nini? Uwe hodari Na moyo wa ushujaa, alimwambia Joshua, kwa sababu aliona Joshua anauliza maswali. Sasa mimi nitaongoza hawa watu namna gani? Sasa mimi nitawapeleka wapi? Mungu akamwambia ya kwamba mimi nitakuwa na wewe kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Kama vile Mungu alikuwa na askari wa kitambo wale Abrahamu, Isaka, Yakobo na wengine, hata nasi atakuwa pamoja nasi. Haleluya. Anatuambia tufanye nini? Tuwe hodari na tuwe na moyo wa ushujaa. Kama ulikuwa na uoga, kuwa na ushujaa kuanzia leo, kwa sababu uko na mfalme ambaye anaongoza hiki kikosi. Anasema nini? Usiogope wala usifadhaike. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya. Usiogope, usifadhaike. Kwa nini? Kwa maana Bwana Mungu wako aliyekuamrisha ako pamoja nawe, na sio hapa tu, popote uendako. Haleluya. Atakushughulikia. Kwa nini? Yuko pamoja nawe. Haleluya. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana umesikia neno lake, na mahali ambapo umepotoka mwambie ya kwamba akusamehe ili ukaweze kuwa shujaa mwema. Na umwambie ya kwamba kuanzia leo nimesikia umesema ya kwamba nisiogope, niwe na moyo wa ushujaa, nisifadhaike, kwa kuwa wewe uko pamoja nami popote niendapo, kwa lolote nifanyalo, katika jina la Yesu. Kwa dakika chache enda mbele za Bwana, liitie jina la Bwana. Je, wewe ni askari wa aina gani? Je, wewe uko na jeshi la aina gani? Ombea jeshi lako asubuhi ya leo. Ombea, jiombee wewe mwenyewe. Mwambie Bwana katika kila hali, kila hatua akakuongoze, ukawe askari mwaminifu, ukawe askari anayetii, ukawe askari anayesikiza, ukawe askari anayefuata maagizo katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako mchana wa siku ya leo. Wewe ndiye umetunenea ya kwamba wewe ndiye amri jeshi mkuu, nasi tunakufuata. Tunaamini kwa jina la Yesu tutashindana, tutashinda hii vita kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ndiye unayetuongoza. Tunaomba tuwe waaskari walio waaminifu katika jina la Yesu. Unatuambia tuwe na moyo wa hodari, tuwe na moyo wa ushujaa, tusiogope, tusifadhaike, kwa maana wewe uko pamoja nasi, nasi twalifuata neno lako lililo la kweli, lililo la haki. Tukiomba hii wiki hatutaogopa, hatutafadhaika, kwa maana wewe utatuongoza katika kila hatua tutakayoifanya popote tuendapo. Baba, tunaomba nawe, tunaenda nawe katika jina la Yesu. Utukuzwe, uhimidiwe, upewe sifa milele yote katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa hawa wapendwa asubuhi ya leo. Natangaza baraka katika maisha yao kwa jina la Yesu. Inueni mikono yenu mbele za Bwana kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Baba, tunakupa utukufu. Asante kwa hawa umeandaa siku ya leo wakalisikie hili neno lako. Ninawatangazia watakuwa askari waaminifu. Ninawatangazia watakuwa askari watakao kutii. Popote waendapo utaenda pamoja na wao. Lolote wafanyalo watafanikiwa katika jina la Yesu. Na achilia baraka za kibingu maishani mwao, katika familia zao, kazini mwao, masomoni mwao. Baba, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu zikatamalaki. Walio wagonjwa natangaza Bwana uponyaji wako. Walio chini na watangazia kuinuliwa. Wale hawana kazi natangaza milango ya kazi ikaanze kufunguka sasa, ikaanze kufunguka sasa, ikafunguke sasa katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante kwa maana umetenda, kwa maana umefanya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Asante Mfalme, unaweza yote.